Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha kila mwana Yanga amekuwa sehemu ya historia hii, kwa sababu kuona ni sehemu ya kuwa na wewe ni sehemu ya historia, kwa sababu unaona, unaifahamu, inakaa kifuani mwako. Sasa kazi yako ni kuihadithia. Kwa hiyo katika matawi yetu huko, pamoja na kwamba tunahamasishana kulipia wanachama, kujisajili, lakini swala pia kwamba je, umeshaiangalia documentary ya klabu, hiyo ni sehemu ya ajenda, si ndio jamani? Kwa sababu hiki kitu chetu sisi, hii ni hadithi yetu sisi, lazima tuifahamu ili tukawahadithie na wengine. Na kwa kweli niwahakikishie nyinyi ambao mmeshapata bahati, tuombe tu Mungu atupe uhai na uzima, Jumatatu ifike tuwepo, mtajionea ni kwa namna gani documentary hiyo imeandaliwa na kwa uzuri kiasi gani. Kuna mambo ambayo yatawapa picha kubwa zaidi ya kuifahamu klabu yenu vizuri, kuona ni namna gani viongozi wanapambana, wachezaji. Ule ushindi tunauona pale unaanza mbali sana, lakini na nyie pia ni sehemu ya ushindi huo. Tumekuwa tukikutana mara nyingi sana kwenye ukumbi wetu maarufu kule, tukipanga mikakati, tukipigiana simu, tukupeana mbinu mbalimbali. Kwa hiyo na nyie ni sehemu ya mafanikio haya. Sasa tunaenda kuikamilisha historia kwa sisi wote kwa pamoja, wanayanga wote tuifahamu, na huwezi kuifahamu bila kuiangalia, si ndio? Kwa sisi viongozi tuliofika hapa, tukitoka hapa na baada ya siku ya Jumatatu tuibebe hii ajenda kwa wanachama wetu kwamba kila mmoja ahakikishe ameitazama. Shilingi 2500. Mimi naamini kabisa, naamini walio wengi katika sisi wanayanga tuna uwezo wa kupata shilingi 2500 na kuweza kuiangalia documentary hii. Masharti ndio kama hayo kwamba uende uka download Azam Max, na baadaye tunao wenzetu hapa watatufahamisha utaratibu ule wa namna gani tunaweza tukafika katika Azam Max. Lakini pia afisa habari alinidokeza kwamba wanaandaa utaratibu rahisi kwa kupitia pia ile mitandao yetu, platform zetu zile, basi kwa kuna link maalum ambayo kwa shortcut unaweza ukapita pale ukatokea Azam Max ukafanya usajili wako ukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno ya shukrani, kwa sababu asiyeshukuru kwa binadamu hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu, na hayo ndio mafundisho yanatuambia. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukawashukuru wenzetu wa NMB, lakini pia na wenzetu wa Azam Max. Lakini siri nyingine ya mwisho kuwaibia, hii ni siri niwaibie. Niwaibie. Siri nyingine, jamaa wamejipanga, NMB wamejipanga, wamesema sasa nyie Yanga mshindwe wenyewe. Si mnaelewa ninaposema wamejipanga? Wamechukua kidume pembeni yangu hapo. Wote tunamfahamu Bumbuli na shughuli zake. Maanake inasemekana tukipimwa DNA za Yanga kwamba nani Yanga sana, ukimtoa mzee Msumi, mzee Mutisha mjanja mjanja huyo mzee Mutisha, lakini mzee Msumi katika hiyo list ya wazee wazee hiyo Bumbuli naye yumo, ingawa yeye sio mzee. Kwa hiyo tuko katika mikono salama jamani, na hili jambo sio la maskhara. Tumekusudia, tumedhamiria, sio kwa maneno tu kama sisi ni klabu kubwa, lakini kwa vitendo. Tumejiwekea azma kubwa. Ikifika mwisho wa mwaka huu tumekosa, tumekosa, tumekosa. Kwa sababu hawa wazee wangu, mzee Msumi anakumbuka wakati tunaandaa katiba tulikuwa tunasema lazima tupate wanachama milioni 1 watakaosajiliwa. Tupate wanachama milioni 1. Safari tumeianza, lakini mwaka huu tunakuja na mikakati thabiti, madhubuti sana kuhakikisha kwamba tunafika kwenye nini? Kwenye hiyo safari. Kwa hiyo unapoona timu wanasajili maveterani, unajua veterani analeta uzoefu, analeta vitu ambavyo vijana bado hawajavijua vizuri. Kwa hiyo ni veterani kijana, hajazeeka lakini mambo yake si madogo.
Wakati mkurugenzi wa matawi na wanachama, Hassan, mbona ondoka? Wakati mkurugenzi wa matawi na wanachama anamzungumza Bumbuli, na mimi nikasema nitumie fursa hii kukuchombeza cha kwangu hapa.
Ngumuli ameanza kazi NMB siku 3 leo, na uzuri mabosi wake wapo. Katika hizi siku 3 alizoanza kazi, jana alikuwa na kazi ngumu kweli kweli. Mkurugenzi, jana Ngumuli amezururishwa Mbagala kwenda kugawa tiketi jana, akabidhiwa tiketi karibia 1000.
Kazurura Mbagala vipi?
Ukimkuta mtu ana nguo nyekundu mpe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia viongozi, huyu kijana mmemtoa Yanga na afya yake.
Kabisa.
Hizi za mtaani mnazompa wasiwasi wetu sije kamaliza miezi mitatu Ngumuli akawa kama mimi, mwili ushapungua. Asante sana NMB. NMB umetufanyia kitu kikubwa sana kwenye klabu yetu, kuja kuelewa maana ya documentary na kukubali kuidhamini ifanyike, wanachama wa Tanzania waweze kuiona, ni jambo kubwa kwelikweli ambalo benki ya NMB imelifanya kwa klabu yetu. Haji mwanzo aliomba tuwapigie makofi, na mimi nafanya hivyo hivyo, tuwapigie tena makofi NMB.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.